Habari za muda huu mpenzi mfuatiliaji wa Kibenge TV, nikukaribishe kwa mara nyingine tena kufuatilia habari za hivi punde. Mimi ni Abdul Juma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakaribisha msimamo wa Ufaransa kuhusu M23, lakini inataka Rwanda kuwekewa vikwazo. Jumanne Februari 20, Ufaransa ilitoa wito kwa Rwanda kusitisha msaada wowote kwa M23 inayofanya kazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini juu ya yote, Paris ilitaka Kigali kuondoka katika eneo la Kongo. Kwa mara ya kwanza, Ufaransa imetaja uwepo wa wanajeshi wa Rwanda mashariki mwa Kongo. Kwa mamlaka ya Kongo, lazima twende mbali zaidi. Kwa upande wa urahisi wa Kongo, tunakaribisha mageuzi ya semantiki ya Kifaransa ambayo sasa inaibua uwepo wa askari wa Rwanda katika ardhi ya Kongo. Lakini matamko rahisi hayatoshi tena, kama Giscard kusema, mkuu wa mawasiliano ya rais anaelezea. Tunafikiri kwamba Rwanda inaendesha vita vya kikatili. Tunahitaji vikwazo vya kiuchumi kama tunavyofanya kwa hali yoyote ambayo inaenda kushambulia nyingine. DRC haiwezi kueleza kuwa kuna mikataba ambayo inaendelea kusainiwa kati ya mataifa ya Magharibi na Rwanda kwa ajili ya madini ambayo hawana katika ardhi yake. Tunaona mtazamo huu kuwa wa kutiliwa shaka na ni ukimya wa hatia kwa upande wa mataifa mengine yote ambayo hayatoi maoni juu ya swali hili. Diplomasia ya Ufaransa inahakikisha kwamba hakuna mwiko kuhusu suala la vikwazo dhidi ya Rwanda, lakini haya hayamo kwenye mpango huo. Kwa Christophe Lemoine, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa, suala la vikwazo halijaulizwa kwa sasa. Kwa mara nyingine tena, mfumo wa majadiliano ni mfumo wa mchakato wa Luanda na hakuna vikwazo ambavyo vimetajwa. Vikwazo hutumika katika mahusiano ya kimataifa wakati kuna ongezeko kubwa, na tunataka kutuma ujumbe mzito kwa sasa. Hii siyo mada ambayo iko kwenye meza hivi sasa. Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na Marekani wameweka viongozi kadhaa wa M23, FDLR na makundi mengine yenye silaha yanayoendesha shughuli zake nchini Kongo chini ya vikwazo. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kutufuatilia zaidi kwa habari zinginezo.
Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda, qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 $. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.